Loveness, wewe ni rafiki yangu na nimetoka nyumbani nimekufuata hapa kwako kukuambia hilo ambalo linanisibu. Mama amezamiria kabisa kututoa roho.
Kweli, mbona mama yako mstaarabu?
Bwana we, anajivisha tu ngozi ya kondoo. Yule mama ni chui kabisa.
Lakini si mamako?
Ndio, na pia ni mama mlezi, ametulea toka tukiwa wadogo baada ya mama yetu kufariki. Lakini mimi mwenyewe nimechoka na visa anavyonifanyia.
Usijali rafiki yangu, nitakusaidia.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo, na pia naomba usije ukamwambia mtu kitu chochote nilichokuambia mimi.
Usijali, sitamwambia mtu.
Haya, acha niende maana naona muda umeshaenda sana.
Sawa. Haya, bye bye. Nikusaidie mimi? Wakati mimi mwenyewe mchawi.
Haya birukia, haya birukia,
Haya birukia, haya birukia, haya birukia, haya birukia,
haya birukia, haya birukia, haya birukia.
haya birukia, haya birukia.
Steve, kazi nilikupa vipi?
Mkuu, naomba nipe muda kidogo.
Nimekupa muda mrefu.
Nakuomba mkuu, endelea kuniongezea muda.
Mkuu, naomba mpe muda.
Sawa, mbona leo mko wachache?
Wengine wampata na dharura.
Sawa, nitampa muda, lakini sitapoleta nyama utamla wewe.
Kumbe hichi kisimu kibeti pia unapata bro. Mimi nakiona kidogo. Mwanangu. Unakujaje hivyo mwanangu na nimetulia babu?
Ah, sio kuzingua, mimi nimekuja hapa najua uhakika lazima mimi nikukute mazingira.
Ndio mwanangu, si umenikuta?
Ndio nimekukuta.
Lete mchongo, hayo ndio maneno. Hii. Yaani babu umelipua. Hapa ni kazi tu. Ah, mwanangu kweli mchongo.
Mchongo wa maana mimi nimekuja nayo, chukua mchongo.
Sema mchongo, mchongo kweli.
Hapo zingatia tuishi hapo ile.
Ah, mwanangu. Ah, mwanangu hapo. Sikia mtoto wa kiume jitume ili uitwe mwanaume ni kama hii hapa. Sio unapiga kazi za mchongo unapigwa moto kwa shimbuku.
Uhakika watu hatuelewi maisha yenyewe.
Au si?
Maisha yenyewe yamebana.
Ah, babu hapa kweli. Mwanangu leo umepiga kazi. Umepiga kazi yani ile kiume. Hii ni kazi ya kiume.
Hapo
Mwanaume fanya kazi, sio kazi kawamu tu.
hapo za roho, hapo za roho ule.
Sema nini babu?
Ndio.
Mimi mwenyewe hapa tunafanya kama kubeti. Kamata hii. Sema nini?
Ndio.
Wenjo nyumbani.
Ah, wako siji bwana, si unajua shemeji anazingua yule miayusho naye.
Uangalia nikiruendiwa huko wewe utafanya nini?
Basi poa, sio kesi, zingatia hii hapa.
Ah, babu njoo home.
Zingatia hii hapa.
Hata hiyo mimi sihitaji bwana. Hii hapa tu mwanangu imeenda shule.
Basi poa, poa, sio kesi.
Njoo home.
Bwana mkubwa, yani tokia huu mji wetu utengenee, ulisafiri wala sijui ulielekea wapi.
Unajua katika kutafuta lazima utafute, ujitoe ndo ule.
Sasa ndio naamini ule msemo unaosema vipi, yani mwenda tezi marejeo angamani, yani umezunguka mwisho wa siku umerudia hapa hapa.
Okay, tuachane na hayo. Nyumbani ni nyumbani, lakini tuachane na hayo. Kuna msaada nahitaji kwako. Na msaada wenyewe nyumbani kwangu jana nimevamiwa na nimeibiwa kila kitu. Hapa ninapokuambia nimebaki na hichi na hii ambayo nilifaa tu. Nahitaji msaada wako maana kila kitu sina. Siwezi kusafiri wala kufanya chochote kile.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kila kitu ndani ya nyumba kachukua
Haswa?
Yaani nimebaki na hizi nguo tu ambazo nimevaa.
Sasa wewe nenda nyumbani. Yaani kuondoka hapa ukifika nyumbani asharudisha kila kitu.
Kwa maana nitakuniambia nikifika vyote vitakuwa visharudi.
Si ndio unaniamini mimi?
Sana.
Basi usijali.
Asante kwa msaada wako. Basi okay sawa. Basi sawa, muda mwingine.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Poa, usijali.
Shoga yangu. Hatuonani mpaka tukutane njiani.
Wewe acha tu Steve. Sio kwamba sitaki kutembelea au kutembeleana. Lile lijitu ambalo amenipa mkuu linanisumbua. Linanisumbua muda wote, linatoka nje. Muda wote linatoka nje.
Lakini shoga yangu, inabidi ukomae tu ndugu yangu. Mimi mwenyewe nina yangu yako hapa. Sijui hata kumpelekea nani. Komaa ndugu yangu. Na mimi nimetokea huko huko.
Nimechoka.
Usichoke, ndio kazi sasa utafanya.
Vipi dadake? Vipi hapo? Mzima. Mbona unapita kama hivyo sasa? Hata kusalimia yenyewe ile usalimie namna gani vipi?
Sitaki uongee na mimi nini?
Kwani wote unaongea nini? Si maneno tu au?
Maneno gani?
Alafu mbona mapepe, mtoto mwenyewe mzuri wewe, mbona mapepe?
Hebu toka hapo. Wewe vipi?
Kwa hiyo unakaza usio. Njoo basi tuongee.
Hebu toka.
Mimi nataka kuongea naye lakini usinazingua, nitakuonyeshea mimi ndo roho saba kama unijui.
Nitakuonyesha zaidi yako.
Mbona ulali?
Hamna kitu.
Hamna kitu wakati umeamka umekaa. Almasi mpenzi wangu.
Hamna tatizo. Nikwambie kitu. Unaweza ukaamini kuwa mama yangu mimi mzazi anaweza kuwa mchawi?
Almasi mpenzi wangu, maneno gani unaongea saa hizi usiku? Mama yako anawezaje kuwa mchawi?
Sio mama yangu tu, hata mama yako pia anaweza kuwa mchawi.
Mbona unanichanganya?
Acha niende chooni.
Dula.
Ndio Bimdashi, niambie.
Hapa hujaniona au?
Nimekuona kwa nilipotoka kidogo mambo mengi.
Halafu ulinihitaje mimi?
Simama. Mjomba simama au
Kwa hiyo mimi mamako, hebu kaa kitako hapo. Hivi Dula, unanichukuliaje mimi?
kuchukuliaje vipi mjomba? Si mjomba?
Sawa, mimi ni mjomba wako, lakini mbona naletewa kesi nyingi hapa nyumbani kwamba wewe unaiba, wewe unakaba huko, yaani wewe kila kitu cha mtaani ambacho kichukua kibaya wewe unafanya.
Mjomba naona nasikiza maneno ya watu tatizo mjomba. Sasa kesi vipi? Kesi angezipeleka mahakamani huko. Kesi mbona mahakamani haziendi sasa?
Kwa hiyo watu hawakujui hapa mtaani.
Sasa kunijua vipi? Watu wanakariri tatizo mambo watu kibao. Wengine watu wana mafundo yao tu kwenye mioyo yao huko sasa hivi.
Sikiliza, sikiliza Dula, ngwambie, katika hii dunia hii si kila ambayo unaotembea naye au kila ambayo unaozungumza naye ukafikiria kwamba anakupenda. Utakuja kujuta Dula.
Mjomba naye ushaanza mambo yako naye bwana mjomba. Ngoja mimi nende zangu ndani kapumzike.
Leta ningalikuwa mbuzi ama ng'ombe, haki ya Mungu, haki ya Mungu ningemchinja au ningemuuza.
Hey, Loveness.
Niambie Zai.
Safi mambo.
Poa.
Mbona umependeza hivyo?
Kawaida.
Ndo natoka kazini.
Natoka kazini naenda nyumbani.
Na sisi tunatoka kazini tunawahi nyumbani. Niambie kuna habari gani?
Poa tu, hakuna habari yoyote.
Basi mimi ngoja niwahi, maana kikutana na Bi Steve, sijui mtaka kupindua dunia, mimi hata sijui. Loveness, baadaye.
Nini maandamano?
Baadaye.
Nipe ubuyu
Unafuatana naye supu ile
yangu we. Nilichokigundua kikwazo anaweka yule dada yake. Hasa sijui tunafanyaje hapa.
Na kule kwa mkuu nilikwambia msamaha.
Ndio hicho kinachoniumiza.
Wala subiri hadi yako.
Sasa basi mimi ninachokiona tushauriane, lakini ndugu yangu, au nianze kumtoa dada yake? Tuanze na yule, tuanze na yule. Pia naweza nikawatoa wote wawili. Naanza na Mswahili afu nakuja na yule dada yake. Wewe unalionaje?
Safi. Lini hiyo?
Sikiliza nikwambie. Niache mimi nikaifanye ile kazi. Yule si anakimbilia kupika na mboga mle kabeba. Ndio maana kanyang'anya ule mfuko. Anatoka kazini njaa inamuuma.
Mwache yale ashibe.
Sasa nataka nikafanye lile jambo langu. Ale ashibe na watengeneza wote wawili.
Tule. Sawa. Basi sawa. Sio mbaya. Sawa Bi Steve.
Haya haya, basi utanisalimia mwanao.
Haya, tasikia.
Haya.
Haya.